Kupata nafasi kama hii, lakini nashukuru Mungu. Nashukuru wanakwaya wetu kwa ajili ya wimbo mzuri ambao tumeweza kuimba. Mungu awabariki. Nataka tuingie, naona masaa imeenda, lakini Roho wa Mungu atanena. Tutaweza kuomba ili tuweze kuingia katika sermon ya siku ya leo. Mfalme wa ajabu, tunakuja miguuni pako. Tuliolemewa na mizigo yote tuikabidhi kwako. Hebu turudi nyumbani tukiwa tu huru tena. Neno lako Yesu mwema, tunakuomba lipate nafasi ndani ya mioyo yetu na utuongoze katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Leo nataka tuangalie katika kitabu cha Samueli, First Samuel chapter 1. Ndio fungu tutakuwa tunasoma siku ya leo ama masaa haya ya dhuhuri. Kichwa cha mahubiri yangu inasema yupo Mungu anayesikia. Ambia mwenzako aliye karibu nawe, kuna Mungu, yupo Mungu anayesikia. Mwanadamu tunaweza shindwa kuelewa uchungu ambao unaopitia, lakini kuna Mungu anayesikia. Katika ulimwengu ambao tuko, ulimwengu ambao tuko saa hii, tunaweza kuona ni ulimwengu ambao hauko tayari kutusikiliza. Kama huna kitu, hakuna mtu wa kukusikiliza. Kama huna elimu, huna cheo, wewe hakuna mtu wa kukusikiliza. Hata sisi wengi wetu tumeweza kushuhudia na tukaweza kuona kama huna elimu, huna kitu hata katika familia yenu, na kwa kuna mtu aliye na kitu katika familia yenu, wewe hakuna pahali unahesabiwa yako katika ile familia. Unaposema kitu, wewe unakuwa mtu ambaye analalamika kila wakati. Lakini huyu mtu wenu, hata katika dini zetu ama katika uongozi wa nchi, mtu mkubwa anaposimama inakuanga shangwe, anapigwa makofi anaposimama, kwa sababu dunia tuko nayo haiko tayari kusikiliza. Na unapokuwa na rafiki, unafikiria anakusikiliza, unamwambia shida zako, hako tayari kusikiliza kwa ile shida uko nayo. Hapana, ako tayari kusikia aweze kukuhukumu, na pia hata sikiliza ile ukweli unamwambia, atakuwa anapata maneno ya kwenda kueneza. Kwa hivyo dunia ambayo tuko si dunia iko tayari kusikiliza yale tunayopitia. Katika makanisa yetu, unaweza kuwa uko na cheo, uko na mali, umefanya kazi kubwa katika kanisa. Unaposimama watu wanasemanga ubarikiwe mtu wa Mungu, lakini wewe huna kitu, wewe ni maskini hohe hahe. Unaposimama watu wanaona hakuna kitu unasema. Mimi nimeshuhudia, nimekuwa kanisa moja zamani, si sahi, zamani. Kuna watu ambao walikuwa kiwango, ambao walikuwa na fedha. Huyo mama hata angesimama hivi aongee, ameongea kitu ya maana. Lakini hata katika lesoni unapochangia, Huyo mtu ako na cheo, ako na kitu yake, hata mkono yake inaweza itwa kama mara 10. Mama Kariuki ako na jambo ya kusema. Lakini wewe kwa sababu hakuna kitu uko nayo, watu wanasemanga wewe ni kelele, wewe unasumbua. Ni mambo ambayo nimeweza kushuhudia na nikaweza kuona ambayo inaweza kuhappen. Nataka kusema hadithi ndogo ili tuingie katika sermon. Hadithi hii ilikuwa ya msichana mmoja. Leo nataka tujue kuna Mungu ambaye anafanya nini? Yupo Mungu anayesikiliza. Huyu msichana alikuwa kwaya ya vijana. Alikuwa msichana ambaye ameweza kujitolea na alikuwa anapenda uimbaji. Siku moja huyu msichana waliweza kwenda kwaya ya youth kama kawaida. Lakini alipokuwa njiani akielekea, kwa sababu sana sana kwaya zinakuanga za jioni za vijana, wakachelewa wakafika around saa 2 na wajatoka kanisani. Na ni kawaida yetu wanadamu, tunapochelewa unatafutanga ile shortcut inaweza kufikisha kwako haraka, kwa sababu tayari masaa imefanya nini? Imeenda. Huu msichana kulikuwa na shortcut ambao walikuwa wanapitia, najua ni saa 2 na kwa peke yake. Alipatana na kijana mmoja na akaweza kumbaka. Baada ya wiki moja, unajua msichana ni msichana myouth na ni msichana alikuwa amejishika. Kwa hivyo ni mtu alikuwa amepewa heshima. Aliweza kujua ako na ujauzito akiwa na wiki moja. Huyu msichana kwa sababu aibu ile alikuwa nayo hakuweza kufanya nini? Hakuweza kurudi kanisani. Lakini alikuwa na msichana ambao aliweza kushare na yeye, akifikiri msichana ni rafiki ambaye atamsaidia kusolve shida yake. Msichana aliweza kukimbia kanisani. Msichana hakuwa ametoka katika familia ambayo iko na jina, hapana. Na kama hujatoka katika familia iko na jina, unapotenda dhambi, hatua ya haraka inafanyikanga. Wazee wa kanisa walipofikiwa na hiyo habari, msichana ni mjamzito na ni mwana youth na ni mtu alikuwa amepewa heshima. Wazee wa kanisa walifanya vile tu wanafanyanga, wakahusisha pasta na wakaweza kuita barasa ya dharura. Barasa ya dharura ilipoitwa, hakuna mtu alipenda kutaka kujua kwa nini huyu msichana hii mambo imeweza kumfanyikia. Kawaida bodi kaketi na ikatoa mashauri yake, ikaweza kusema huyo msichana aweze kuondolewa katika kitabu cha kanisa. Huyu msichana aliweza kukaa na mtoto wake akakua. Akachukua mtoto akaweza kupelekea wazazi wake ili aweze kurudi kanisani. Na aliporudi kanisani akapatana na Mrs. Njoroge kama shemashi. Yule anakaribishanga pale. Akamwambia, wewe saa hii wewe si mshiriki wa hii kanisa kwa sababu tayari umetolewa ushirika. Kwa sababu ya ule uzinifu ulifanya umetolewa nini? Umetolewa shirika. Msichana hajaingia kanisani, amejua akiwa nje yeye si mshiriki katika hiyo kanisa. Huyu msichana alienda akakaa kona akalia. Alipokuwa analia, shemasi mwingine akakuja akamuuliza, binti, mbona unalia? Akaweza kumwambia, nimefika kanisani nikasikia mimi si mshiriki. Akaambia huyo shemasi, laiti ungejua yaliyonipata before unitoe nini ushirika. Aliweza kumsimulia kisa mambo yaliyopitia, na alipomsimulia akaona ni vyema ajulishe wazee. Wazee waliposikiliza ile kesi wakaita pasta, kwa sababu walifanya kitu bila hata kushughulikia huyo msichana. Hakuna mtu alitumwa, lakini wamechukua hatua ya dharura kwa sababu msichana hana familia iko na jina, akaweza kumtoa ushirika.
Pasta alipoketi chini na kuelezewa yale mambo yalipata huyu msichana ama ya mkubwa, ilikuwa huzuni na machozi. Sasa ilikuwa kurudi kanisani kusema huyu msichana hakuwa ameazi. Nyinyi wazee kazi yenu ni gani? Si kwenda kushughulikia mtu, unapopanga kumtoa ushirika, unaenda unamshughulikia ili ujue mtu kweli kweli ameweza kufanya nini? Kufanya dhambi hiyo ili aweze kuchukuliwa hatua. Ilikuwa kilio, si kwa pasta, si kwa wazee, si kwa mashemasi. Waliweza kuita bodi tena waweze kumrudisha katika ushirika kwa sababu makosa ilikuwa yao. Na hawakutaka kusikiliza ama kujua yale msichana alipitia wakati huo alikuwa. Huyo msichana ni mtu alikuwa na huzuni nyingi akiwa pale nyumbani na mimba yake, lakini hata hakuna mtu, hata rafiki alitoka na barabara kuja kumshughulikia. Hiyo ndio kisa ambayo tunaangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunaona kuna mama anaitwa Penina. Penina ambaye alikuwa ameoa na mtu alikuwa anaitwa Elikana. Na Elikana alikuwa pia na bibi mwingine mdogo anaitwa Penina. Penina aliweza kukuja na akaweza kupata watoto. Na alipopata mtoto, hakuna mtu aliyetaka kusikiliza Hana uchungu, huzuni aliyokuwa anapitia katika maisha yake ya miaka mingi akiwa tasa. Hakuna mtu hata mmoja wa familia alitaka kujua. Tunaweza kuona Penina. Penina aliweza kuja kuwa shida kwa Penina. Hakumpea raha mtu anaitwa Hana. Penina hakumpea raha. Akakuwa kazi yake ni kumtukana, kazi yake ni kumuongea. Lakini mtu anaitwa Hana alipokuwa anasikia hayo yote mtu anaitwa Penina anayeongea, yeye hakuna pahali pengine angekimbia, alikuwa anakimbia kwa Mungu tu, kwa sababu huyo ndiye tu Mungu anayekusikiliza katika uchungu wako ambao unaopitia. Mungu wako ndiye anajua uchungu ambao unapitia. Na ni kitu ya muhimu katika hii sermon yangu tuweze kujifunza kupitia Penina. Ukiona mtu ako na shida, usimcheke, kwa sababu hiyo shida unacheka itabeba si wewe tu, inabebanga hata generation zako. Hiyo ni laana ambayo unaweza pata. Kwa hivyo katika maisha ambayo tunayoishi, usipende kuwa mtu anayeitwa Penina, mtu ambaye atafanya wengine walie kwa ajili yako. Mungu anakuja kulipisha. Nataka tuongelee watu watatu katika hiyo sermon yangu. Nimeongelea Penina. Tunaongea mtu anaitwa Elikana. Tunapoongelea Elikana, tunaona Elikana na yeye alikuwa hapo. Katika hiyo verse tumeweza kusomewa 8, anamwambia si mimi ni bora kuliko watu 10. Huyo ni bwanake. Lakini bwanake hakuweza kuhisi uchungu ambao mke wake alikuwa anahisi. Lazima unaweza pata mtu ako kwa kitanda ama ako na jambo ambayo inamuumiza ndani ya moyo wake, na ni jambo gumu sana, lakini tunaenda tu tunamfariji kwa juu juu. Haya yote utafanya nini? Utayapita. Hata kama ni mtu ameweza kuachwa na mpendo wake, tunaendanga tunampe faraja ya juu juu tukiwa tunaondokea. Hivyo ndivyo mtu anaitwa Elikana alikuwa. Hata kwa upendo wake alipokuwa anamuonyesha upendo, anamwambia mimi ni zaidi ya watoto 10. Lakini hangeweza kuhisi uchungu ambayo mke wake aliyokuwa anaupitia. Hakuweza kuuhisi. Ni kwa maana unapopata shida, unapatanga hiyo shida ni yako. Unahisi uchungu ule. Kuna wengi wetu wamepitia mauchungu. Uchungu ambao huwezi share na mtu yeyote, lakini uchungu ambao unakuuma ndani ya moyo wako. Uchungu unakukosesha hata amani, hata kukula saa ingine unapata wewe umeshindwa hata na kukula. Huo ndio ulikuwa Elikana.
Elikana alikuwa tu anampe kifua tu, anampe kaamani, lakini uchungu ambao mke wake aliyokuwa anapitia hangeweza, hata hakuweza kujua vyema. Na pia hatuwezi kuelewa mtu anapoomboleza. Ile uchungu uko nayo inakuanga yako. Tuna mtu mwingine anaitwa Eli. Eli naye alikuwa kuhani. Tunaweza kuona Eli naye anakuja anamwambia, wewe mwanamke umekunywa pombe mapema sana. Huyo ni Eli. Lakini mama alipomsimulia hadithi yake na yale anapitia na machungu na huzuni nyingi anayopitia, mtu anaitwa Eli aliweza kumbariki. Aliweza kumbariki. Na alipombariki, tunaweza kuona Hana aliweza kuondoka na kwenda nyumbani. Na tukisoma hapo tunaweza kuona Eli aliweza kumbariki. Ndipo Eli akamjibu akasema, enda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyu mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka nyumbani, wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati alipowadia Hana akachukua mimba na kumzaa mwana, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba Bwana. Huyu ni Eli. Tunaweza kuona Eli alipoambia Hana mambo ya kunywa pombe, aliweza kuona na akaweza kutubu na akaweza kumbariki. Na tunaweza kuona Hana alipoondoka na waliporudi kanisani wakaomba tena na kurudi nyumbani, tunaweza kuona Mungu anayesikia aliweza kujibu maombi yake na akaweza kupata mtoto. Na huyo mtoto akaweza kumwita Samuel. Ni kwa sababu kuna Mungu anayesikia. Ambia rafiki yako kuna Mungu anayesikia.
Kuna Mungu anayesikia.
After kuomba, after kuteseka, after kuongea kwa kipindi kirefu, after huzuni nyingi, Mungu aliweza kusikia maombi ya Hana na akaweza kumpea. Hakumpea mtoto tu, but alimlipa machozi aliyolia. Alimpe zawadi ya mtoto. Alimpe zawadi ya mtoto. Wewe ni mangapi ambayo unapitia? Ni mangapi ambayo umeweza kutafuta hata mtu wa kukusikiliza uweze kusikia, umekosa. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, no matter uchungu ambao unapitia, no matter jina yako imeharibiwa kiasi gani, kuna Mungu anayesikia. Kuna Mungu anayesikia maombi ambayo tunaomba. Unaweza jiangalia hivi usikie kama mwisho wako umefika. Usikie kwa sababu huna cheo, huna kitu, hakuna mtu akosaidi yako. Lakini kuna Mungu anayesikia. Mungu aliyeweza kujibu Hana maombi yake. Aliweza kuita mtoto wake Samuel. Samuel. Mungu anayesikiliza. Katika Kiebrania nilikuwa naangalia jina Samuel katika lugha ya Kiebrania. Inasema El Sham, El Shamal, El Shamal ni Mungu anayesikia. Naye akaita mtoto wake Samuel, Samuel, Mungu anayesikiliza. Kwa hivyo unapotembea, unapopitia kwa uchungu ambao unapitia, jua jambo moja, kuna Mungu anayesikia.
Unaweza sikia uko kwa kona, huna pahali pa kuangalia, lakini jambo la muhimu na jambo nzuri, uwe uko na class, uwe huna, uwe maskini, uwe ni tajiri, uwe ni mtu mkubwa sana katika serikali, kuna jambo moja naweza kuambia, kuna Mungu anayesikia. Unapomlilia anakusikia, unapomuita kwa siri anakusikia na anakujibu kwa wazi. Machozi ambayo Hana alilia kwa muda, wala waliomuongea kwa muda, Mungu aliweza kudhihirisha na wakaweza kupata jambo ya kushukuru kwa vile Mungu ameweza kufanya kwa ajili ya Hana. Hata wewe gizani ile uko, mambo ambayo unaona ni magumu, nataka kukuambia jambo jema siku ya leo. Kuna Mungu, yupo Mungu anayesikia. Yupo Mungu anayesikia. Na Mungu awabariki.
Kwa mahubiri mazuri tunasema namna gani?
Amina.
Tunaambiwa yupo Mungu anayefanya nini?
Anayesikia.
Anayesikia. Na jukumu letu ni kupeleka maombi yetu kwa nani? Tusimame na wimbo namba 46. Na Mungu abariki mnenaji zaidi.
Miguuni pake Yesu, to sing.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa upendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Kama vile mnenaji walikuwa ameweza kutuambia, ni kwake tu, ni miguuni pake Yesu tu tunaweza fanya sala. Ni kwake tunapewa uwezo na faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa upendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi Aliye haki yangu. Ningeomba Mungu aweze kuwabariki na mjue kuna Mungu anayeona, kuna Mungu anayesikia. Kwa hivyo kwa jambo lote, hitaji lako lote, kuna Mungu anayesikia.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu muumbaji mbingu na nchi, tunakushukuru zaidi Mfalme kwa neno lako takatifu ambalo Kristo umeleta kupitia mtumishi wako Kristo. Umetuelekeza kwamba kila wakati Kristo tukutafute, na kila wakati tunapokutafuta hakika Kristo utatusikia. Kila wakati ukikaa miguuni pako hakika Kristo utatushughulikia Mungu. Tupe Kristo moyo wa kuwa pamoja nawe. Zaidi Mfalme, tupe moyo wa kunyenyekea na kutii miguuni pako. Tupe uwezo zaidi Mfalme, ili tupokee baraka yako. Zaidi twajiweka mikononi mwako ili ukatulinde zaidi kutokana na majaribu ambayo Kristo yale muovu anayotuletea kila siku Mfalme. Tuongoze kwa kila katika njia ya haki na kweli, na ni katika jina lako kuu tumeomba na kuamini. Amen.